Kama unavyojionea, hiyo ni foleni kubwa kwelikweli ya mashabiki wa soka wa Dar es Salaam Young Africans wako hapa wanakuwa dua, na hii yote ni kuelekea katika kwenda kunyang'anyana hizo jezi zilizopo hapo ndani. Niko na mashabiki hapa wa Yanga. E bwana, inakuwaje bwana?
Fresh kabisa.
Tuko vizuri?
Tupo vizuri.
Saa ngapi uko hapa?
Tangu saa 12 nipo hapa.
Saa 12? Na bado uko nyuma.
Na bado nipo nyuma, nataka jezi. Mara ya tatu narudi na nyingine nishanunua, naenda kuchukua njano kwa sababu imekuja sasa hivi.
Kumbe ulishazipata.
Nishaipata ya kijani, nilikuwa nasubiri ya njano ishaingia, ndo naenda kuchukua tena ya njano.
Watu wanalalamika kuna jezi ambazo zinakosekana humo ndani. Ina maana jezi zimekuja chache?
Jezi zimekuja nyingi ila uhitaji ndio umekuwa mkubwa. Alafu njano ndio zimegombewa kama njugu.
Oh. Okay.
Na mimi mwenyewe nipo hapa kwa sababu ya kwenda kuchukua njano sasa hizi.
Sasa watu, mimi najiuliza kitu kimoja. Wewe umeingia kwa mara ya kwanza. Umechukua nini usichukue zote kwa mpigo?
Hapana, njano nilikosa, ila sasa hivi umekuja mzigo mpya, kuna njano zipo, ndo naenda kuchukua njano.
Oh, umekuja mzigo mpya.
Umekuja mzigo mwingine hapa.
Mbona mtani nani mpinzani wako anapiga mazoezi hapo kwa Mkapa hapo, najua hili.
Ataishia kupiga mazoezi tu, ila matokeo yatakuwa kwa upande wa wananchi kesho.
Umemuona lakini amekuja na mapipa yake.
Nimemuona mapipa yale mbwembwe tu, mapipa anaweza kubeba mkononi, yale sio mapipa.
Ni nini ile?
Yale ni mzuga tu. Mapipa hawezi kubeba mkononi, nani mtu mmoja bebe pipa? Wewe unalijua pipa lilivyo? Pipa haliwezi kubeba na mtu mmoja.
Bana yule amekalia sana hapo na mtani wako Simba. Kesho tunaingia kwa mguu gani?
Kesho tunaingia kwa miguu yote. Hatumuogopi wala nini. Tupo vizuri wananchi.
Au sio?
Kesho matokeo muhimu.
Msuli?
Msuli upo. Aziz Ki unamuonaje?
Upo.
Msuli wa Aziz Ki unaonaje?
Okay.
Au uone msuli huu? Yaani huu msuli huu. Hii
Mimi nazungumzia Bakadei ujue.
Bakadei haiwezi kuangusha watu. Usinamjua Baka mwenyewe alivyo? Yule ni mwanajeshi na Yanga ni wanajeshi. Kwa hiyo kesho tunaenda kuonyesha wanajeshi wetu.
Basi sawa. Si acha tupige story hapa na baadhi ya mashabiki wengine.
Sawa, asante sana. Kwa majina naitwa Zungu Boy.
Okay, Zungu Boy.
Zungu Boy.
Bwana Zungu Boy kutoka wapi?
Kutoka Magomeni.
Kutoka Magomeni. Hapa hapa kumbe.
Kanisani. Hapa hapa nipo karibu, ndio maana nipo hapa.
Basi sawa.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, wanasema kwamba anapokuwepo Yanga basi lazima mtani awepo. Inakuwaje mzee?
Ngoja 06 78.
Kaka, tuko unampa namba eh?
Ngoja namtajia namba.
Bwana lazima tupige naye story huyu, haiwezekani. Mtani Yanga Africans anapokuwepo lazima mtani wake Simba awepo, na yupo kwenye mstari huu bwana, anaenda kuchukua jezi.
Unaona
Kwanza inakuwaje? Kwanza inakuwaje?
mambo vipi?
Tuko vizuri?
Uko poa?
Wewe kuitwa nani?
Mimi naitwa Pinda.
Mr. Peter.
Pinda, jina maarufu Pinda.
Pinda, Pinda. Bwana upo hapa toka saa ngapi?
Nipo muda mrefu kidogo kama dakika 30 zilizopita nyuma.
Okay. Jezi hizi bwana hazikuhusu, hii sio klabu yako hii.
Sawa, najua, lakini mimi nina marafiki ambao ni utopolo.
Ambao na umekuja kuchukua jezi zao.
Utopolo. Wameniagiza nije kuwachukulia jezi, wako mbali kidogo, wako mikoani.
Haujapata kigugumizi chochote kile?
Hapana, siwezi kupata kigugumizi kwa sababu tunaishi wote pamoja.
Mimi nina wasiwasi na hizo jezi.
Hapana.
Haiwezekani.
Umeona nimetinga jezi yangu mzee.
Haiwezekani. Umetinga hii jezi kwa sababu tu uwe wa kwanza kwanza ukopata. Unajua Yanga bwana, ukionekana umevaa jezi ya Simba na ukaenda kwenye shughuli yao wanakuweka mbele.
Hapana, hamna. Wangisha niweka mbele muda mrefu, niko nimetokea kule kabisa nyuma. Niko kule nyuma kabisa. Hapana.
Bwana Al Ahly anafanya mazoezi kwa Mkapa pale, najua kali hili. Mara zote anazokuja kwa Mkapa ukikutana na wewe unamkanda. Kesho unaiona game ya design gani kesho?
Kesho kwa Yanga sisemi sana, lakini tuangalie kesho itakavyokuwa dakika 90.
Kaka, mbona kama unatafuna tafuna maneno hivi?
Hapana, mimi sitafuni maneno kwa sababu wao wenyewe wanasema wanajiamini, lakini hapana, mimi siwezi kuwaombea mabaya, lakini siwezi kuwaombea mabaya kama wao wanavyotuombea sisi, lakini tusubiri dakika 90 zitasema.
Au 5G zile zinaenda kujirudia?
Hapana, zile zilikuwa za mchongo.
Bwana 5G wanasema zilikuwa za mchongo. Kaka, inakuwaje?
Shwari.
Uzi naona mpya alafu umekaa sehemu yenyewe.
Umesimama, umesimama. Umesimama.
Bwana mimi nataka uniambie tu. Hapa umekuja saa ngapi na hii jezi umeipata saa ngapi?
Mimi nimekuja toka saa 2 asubuhi. Mara ya kwanza nilikosa, nashukuru mara ya pili nimepata hii ya kwangu, hii hapa ya mama watoto. Kwa hiyo mimi na familia yangu yote ni wananchi. Nachofurahia zaidi, nimekuja nimevaa hii t-shirt ya Man City. Hii bwana kumbe ina joto kidogo.
Ina joto.
Ina joto sana. Sasa
Unataka kuniambia humu ndani kuna kitu?
yani hapa ni AC tupo. AC tupo na enjoy.
Na enjoy sana. Yaani inavutia. Yaani kama imetoka kwenye friji sasa ndio umeivaa. Yeah, yani inaleta ubaridi, mwili unahamasika. Kiukweli sijutii kununua jezi gharama kubwa. Hata hivyo bei wanayouza bado naona ni bei ndogo. Kwa jezi hii ina thamani sana. Kwa kusema unauza 50,000, yani ni kutokana tu ile unasema wote wapate. Maana kama hivi unavyoona na watani zetu hapo kwenye foleni, japokuwa humu wamevaa hizo jezi lakini baadaye lazima watazibadilisha, watavaa hata usiku, watazunguka nazo kwenye mabaa. Sababu hii jezi hata ukienda sehemu yoyote ukiweka zamana unadhaminiwa. Unapewa zamana bila shida yoyote. Nembo inakuonyesha ubora wa jezi, ubora wa timu unajulikana. Kwa hiyo kwa game kama ya kesho mimi nahamasisha tu wananchi wenzangu tujitokeze kwa wingi tukakutane na Al Ahly. Nafikiri tumepambana, tukimkosa basi tukimkosa 2-0. Ila safari hii tunataka tuiheshimishe Afrika. Tunataka tuiheshimishe Afrika na ili hawa watani zetu wanaopigwa pigwa mara kwa mara wajifunze kupitia kwetu.
Bwana, kuna taarifa inayoenea kwenye mitandao ya kijamii huko. Kura zilizopigwa jana za Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kuna moja ambayo imetoka ya kumkataa ambayo inatoka Tanzania. Unafikiri inatoka wapi?
Ipo kwa bosi wao. Bosi wao, msimamizi wa mali za familia. Simtaje jina.
Nani huyo?
Bosi wao. Mudi.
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 Wewe unataka kuniambia kura imetoka?
Amemkataa.
Lakini bado ni mwenyekiti wake.
Lakini bado mwenyekiti wake. Watake wasitake, deal done, ishakubalika.
Bwana, kesho ngapi hapa? Mbili zile zile au zinaongezeka?
Kesho tukiwakosa 2-0. Ila kesho naziona kabisa tunataka tuwapige mkono maana jezi zao zinafanana na hawa makolo. Kwa hiyo nafikiri tutawapiga mkono aiza tukiwakosa sana 2-0 au 3-0.
Okay.
Na nafurahi ubora wa kikosi chetu ni kizuri. Na morali timu inavutia. Kwa hiyo ni kusema tu mashabiki na wanachama wengi wajitokeze kwa wingi. Kiujumla tunashukuru ndugu zetu wengine wameanza kutoka mikoa mbalimbali washawasili, na wale ambao wako njiani pia tunawaombea Mungu afike hapa salama ili waweze kushuhudia mchezo wa kesho.
Basi fresh.
Tunashukuru.
Haina noma. Bwana, sisi bado tuko hapa kwenye foleni. Bado tuko hapa dada. Mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Mbona nimekuona umejashuka sana. Saa ngapi hapo umekuja?
Ndio kwanza nataka nimtambie mtu hapa. Sina mpigie video call. Ajue kama niko Jangwani.
Unataka umtambie? Bwana, wewe anataka kupiga WhatsApp call, amtambie mtu yuko Jangwani.
Unaona? Unaona hapa iko live.
Na mimi naona
Na inaita. Apokei.
Ni shabiki wa Simba nini? Ni shabiki wa Simba nini?
Wewe unamtambia?
Ni shabiki wa Simba? Saa ngapi?
Nataka nimwonyeshe kama sisi tuko wengi, unaona? Tuna umoja. Sasa apokei, unaona hapo?
Okay, hapo.
Apokei.
Namuona pokei. Bwana, saa ngapi hapo umekuja? Saa ngapi hapo umekuja?
Unaona hapo foleni ananibalili mimi?
Mimi nataka nijue hapo umekuja saa ngapi?
Mimi nimekuja saa 7, saa 8 kasoro.
Saa 8 kasoro.
Saa 8 kasoro niko hapa.
Okay, kilichokusukuma?
We.
Jezi au kuja kuunga tu tela?
Sio kuunga tela. Yaani iko hapa. Unaelewa na iko hapa?
Yanga.
Si unaona kwanza? Yaani nimeshinda tu kupiga hapa kwa sababu
Yani full package. Yani hatari sana. Basi sawa.
Haya, asante.